Karibu tena kwenye za Kiswahili, hadithi za kusisimua na mafunzo kwa familia nzima. Kama bado hujajiunga na familia yetu, bonyeza kitufe cha subscribe na usisahau kulike video hii. Hebu sasa turudi kwenye msitu wa ajabu, pale ambapo adui mkali wa wanyama, Fisi, amejifunza msamaha na mshikamano, na ambapo Sungura, kwa hekima yake ya kawaida, amekuwa mfano wa ujasiri na busara. Usiku ule ulianza kwa utulivu. Upepo wa msituni ulipita taratibu ukichukua manukato ya maua na majani, huku nyota zikimwangazia mwanga wa mwezi. Wanyama walijikusanya karibu na mto mdogo, wakicheka, wakiongea na kuonyesha furaha baada ya muda mrefu wa hofu. Sungura alikaa kando ya mti mkubwa, macho yake yakitazama kila mnyama kwa tabasamu, akijua kuwa changamoto ya awali ilileta mshikamano wa kweli. Fisi, aliyekuwa amefadhaika kwa muda mrefu kutokana na historia yake ya uovu, sasa alikuwa amebadilika. Aliwahi kuangalia panya, kinyonga na hata simba, akijua kuwa mapenzi na msamaha ni nguvu kubwa kuliko hila. Aliamua kuanza safari mpya ya maisha, akisaidia wanyama wadogo na wakubwa, akijua kuwa msitu huu sasa ulikuwa amani na mshikamano. Siku moja, Sungura alikusanya wanyama wote kwenye kielelezo cha mti mkubwa uliokuwa katikati ya msitu. Alianza kuzungumza kwa sauti tulivu lakini yenye nguvu. "Marafiki zangu, tumeona kuwa mshikamano, hekima na msamaha vinaweza kubadilisha hata adui mkali. Lakini ni jukumu letu sote kuhakikisha msitu wetu unakuwa kuwa mahali pa amani usio na hofu na ambapo kila mnyama anajihisi salama." Wanyama waliketi kimya, wakimwangalia Sungura. Kila uso ulikuwa umejaa heshima na furaha. Simba, kiongozi wa wanyama wakubwa, alisimama akionyesha makini, akisema, "Sungura, umefanya jambo kubwa. Huu ni mfano kwa wanyama wote wa msitu wetu. Sasa tunaweza kuendelea kwa mshikamano na mshikamano wetu." Baada ya mazungumzo hayo, wanyama walianza kuratibu shughuli za msitu. Fisi alijaribu kuonyesha msaada wake, akikusanya matunda yaliyokuwa yameanguka na kuyapeleka kwa wanyama wadogo. Kila hatua aliyochukua ilionyesha mabadiliko yake ya kweli. Sungura akimtazama, alijua kuwa hekima na uvumilivu wake vilevile vilileta matokeo chanya. Usiku mwingine, Sungura aliamua kumfundisha Fisi baadhi ya njia za ujasiri na hekima wa msituni. Aliweza kumfundisha jinsi ya kuwa kiongozi wa haki, jinsi ya kusaidia wanyama wadogo na jinsi ya kutumia akili badala ya nguvu na hila. Fisi alijifunza kwa haraka, akionyesha mabadiliko yasiyo ya kawaida kwa yule alionekana kuwa adui mkali. Kwa muda, historia ya msitu ilianza kuandika sura mpya. Kila mnyama alijua kuwa mshikamano ni msingi wa maisha na kuwa hekima na ushawishi mzuri unaweza kubadilisha tabia mbaya. Wanyama walijifunza kuthamini kila mmoja, kusaidiana na kushirikiana bila kuogopa. Sungura, kwa ujasiri wake wa kawaida, alikuwa kiongozi wa hekima na mfano wa kweli wa mshikamano. Siku za mwisho za hadithi hizi, msitu ulijaa furaha na amani. Wanyama walikusanyika karibu na mto na kucheza, huku ndege wakirukaruka juu ya miti. Kila mmoja alikuwa na tabasamu la furaha, wakijua kuwa hatimaye adui mkali amegeuka rafiki. Sungura alikaa chini ya mti mkubwa akitazama wanyama wakiwa wanacheza, akijua kuwa hekima na uvumilivu wake vilevile vilileta mabadiliko makubwa. Siku moja Fisi alikimbia kutafuta Sungura. Alienda kwa heshima na kusema, "Sungura, nimejifunza mengi kutoka kwako. Nilidhani kuwa maisha ya uovu ni nguvu, lakini sasa nimegundua kuwa hekima na mshikamano ni nguvu kubwa zaidi. Nitajitahidi kuwa kiongozi wa msaada na mshikamano katika msitu huu." Sungura alimtazama kwa tabasamu akisema, "Fisi, neno moja la hekima. Hekima ni nguvu, mshikamano ni silaha na msamaha ni urithi wa kweli." Wanyama wote waliketi karibu, wakisikiliza kwa makini, wakijua kuwa msitu huu sasa ulikuwa sehemu ya mshikamano, furaha na hekima. Mvua ya kwanza baada ya miezi kadhaa ya ukame iliporomoka polepole, ikileta rangi mpya kwenye majani. Maua yalipamba chini ya jua la asubuhi na kuashiria mwanzo mpya. Kwa hivyo, hadithi ya Sungura na Fisi inamalizika kwa kufundisha: ujasiri na hekima hutoa mabadiliko ya kweli. Msamaha na mshikamano hubadilisha hata tabia mbaya. Mshikamano wa jamii unaleta amani na usalama. Sungura alitabasamu akijua kuwa msitu wa wanyama wote ulikuwa umepata amani ya kudumu. Fisi alijifunza kuwa adui hakulisi furaha, bali mshikamano na msaada wa wanyama wengine. Kila mnyama alijua kuwa kila siku ni nafasi mpya ya kufanya mema, kushirikiana na kuishi kwa amani. Na hivyo safari ya Sungura na Fisi imemalizika, lakini mafunzo yake yatadumu milele. Asante kwa kutazama hadithi hii hadi mwisho. Tafadhali piga like, comment na usisahau kusubscribe ili usikose sehemu nyingine za kusisimua za Tunu za Kiswahili.